Huko Lamu, viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wameendeleza kampeni za kumpigia debe mgombea urais William Ruto, huku wakiahidi Wakenya kushusha bei ya bidhaa na chakula iwapo watashinda kwenye uchaguzi wa wiki ijayo. Rahma Rashid ana taarifa hiyo kwa kina.
Viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wamekuwa na misururu ya mikutano katika kaunti ya Lamu, lengo kuu kumpigia debe naibu wa rais William Ruto katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9 unaotarajiwa mwezi huu. Na mkutano wa hivi punde kufanyika ni mkutano uliongozwa na mgombea mwenza wa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua. Ikumbuke kwamba pia juma lililopita naibu wa rais William Ruto pia aliweza kuzuru katika kaunti ya Lamu katika swala hili la kuhimiza wenyeji wa Lamu ifikapo uchaguzi kujitokeza na kupiga kura.
Huu muda uliobakia, ukiambiwa kutoa kitambulisho ati kuna unga ama kuna kazi za mtaani ama maneno namna hiyo, musitoe vitambulisho wala namba ya vitambulisho musipeane. Mumenisikia? Na wanawake wetu, tafadhalini musipake hina upande huu, musipake hina upande huu. Twataka ukipaka hina, ukienda kuweka kidole mashini haitosoma na utakosa kupiga kura.
Tumeifanya kazi pakubwa kama timu Kenya Kwanza, ambayo ningependa kuwapongeza Deputy President pamoja na President pamoja na timu nzima ya Kenya Kwanza. Lililobaki ni kuhakikisha tumelinda kura zetu kama timu Kenya Kwanza, na tuhakikishe Mheshimiwa William Samoei Ruto ndiye ameapishwa baada ya tarehe 9 mwezi wa 8.
Kura zenu ndizo zitaamua ile nafasi mtapewa katika serikali ya William Ruto. Iko viti ya mawaziri, makatibu ya kudumu, mabalozi, wasimamizi wa shirika mbalimbali za serikali. Na kwa hivyo ningetaka kuuliza nyinyi mutie bidii, mupate kura za kutosha, ndio siku tunakaa kwa meza, huyu gavana na hao wabunge wanaweza kutetea watu ya Lamu, ndio wapate haki yao katika serikali ambayo wamesaidia kuunda.
Bwana Gachagua, kama tulivyoweza kumsikia, amehimiza wenyeji wa Lamu ama amewashauri wenyeji wa Lamu kuona kwamba wanamuunga mkono naibu wa rais William Ruto katika uchaguzi unaokuja ili wapate kuwa kwenye meza moja ya kupanga na kuamua maamuzi ya taifa hili. Kadhalika pia muungano huu wa Kenya Kwanza umewaahidi Wakenya kwamba watakapochukua hatamu za uongozi baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 kwamba bei ya vyakula itashukishwa, huku tukimsikia Gachagua akikariri kwamba wakati Rais Uhuru Kenyatta alipokuwa anashirikiana na naibu wa rais William Ruto kwenye swala zima la ajenda za maendeleo ya taifa, uchumi ulikuwa chini ikilinganishwa na nyakati hizi, Rais Kenyatta pamoja na Raila. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.